Katika Ezekieli 48 na aya 38, 35, Ezekieli 48 na aya 35 alitumia lugha hii. Hebu soma Ezekieli 48 na ile aya 35. Nyuma ya pazia Yesu Kristo atakaa pamoja na watu wake. Hebu soma hapo msomaji.
Anasema kuuzunguka ni mianzi 18,000, na jina la mji huo tangu siku hiyo litakuwa hili:
Anasema ndio, jina la mji huo itakuwa hili,
Bwana yupo hapa.
Bwana yuko hapa. Ukisikia neno Yerusalemu, tafsiri yake ni hii, the Lord is here. Mungu yuko hapa. Yeye ndiye peace, yuko hapa. Mungu yuko hapa. Ile kitu inazungumzwa kwa namna ya ajabu. Wasikia nikaona Yerusalemu, Mungu yuko hapa. Ametumia lugha nyingi za kuwasaidia wakazi kuweza kufahamu, wasomaji waweze kujua wanaposema na utamani Yerusalemu. Mpaka kuna wimbo wanasema, oh Sayuni na utamani, na utamani Yerusalemu, mimi anawaza Yerusalemu. Hapa anasema unatamani Yerusalemu, maana yake ni nini? Maana yake Mungu pamoja nasi. Unatamani kuwa pamoja na Mungu. Je, unatamani uishi na yeye? Hayo maisha yanafanyika sasa hivi. Amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Hiyo ni Yohana 14 aya 27. Nawapa amani yangu. Na akasema ulimwengu huu lazima huwezi kutoa amani hiyo. Hii ni amani ambayo yeye pekee ndani ya maisha ya mwanadamu. Na sasa akasema hivi kwenye Ufunuo sura ya 21 na ile aya ya 27 akasema hivi, naomba msomaji usome hapo sasa usikie aya ya 7 Ufunuo 21. Alipomaliza kuelezea nini maana ya hapo, anatueleza maisha nyuma ya pazia. Kuna maisha ya uhusiano mzuri na Mungu wao, maisha ambayo hayana kabisa bugdha, hayana maisha ya dhambi wala chochote. Na Mungu atakuwa Mungu wao na wao watakuwa watoto wao na atakaa nao milele. Fungu la 7 21 Ufunuo
Fungu la 7 linasema, yeye ashindaye atayarithi haya,
inasema yeye ashindaye atayarithi haya,
nami nitakuwa Mungu wake,
na mimi nitakuwa Mungu wake
naye atakuwa mwanangu.
na atakuwa mwanangu. Ila ni yeye ashindaye. Ninarudia, mbingu hazitaingiwa na wasioshinda. Ni yeye afanyaye nini? Ashindaye. Hilo neno limetajwa mara 8 kwenye kitabu cha Ufunuo, mara 8 kurejelea ashindaye. Ufunuo 2, wewe andika tu sasa. Ufunuo 2 na ile aya inayotaja kabisa ile aya ya 7, anaeleza yeye ashindaye wakati anazungumza kwa kanisa la Efeso. Akarudia Ufunuo sura ya 2 na ile aya ya 11 wakati anazungumza na kanisa la Smirna, yeye ashindaye. Ufunuo 2:11. Akarudia mara ya 3, yeye ashindaye kwa kanisa la Pergamo, aya ya 17 Ufunuo sura ya 2, yeye ashindaye. Akarudia mara ya 4 aya ya 26 Ufunuo sura ile ya 2, anazungumza na kanisa la Thiatira, yeye ashindaye. Ukaingia sura ya 3 ya Ufunuo, mara 3 amelitaja kwa kanisa la Sardi, Ufunuo sura ile ya 3 na ile aya ya 5 na ya 6, yeye ashindaye. Akazungumza na kanisa la kipindi cha Filadelfia, Ufunuo sura ya 3 na ile aya ya 12, yeye ashindaye. Akarudia kipindi cha kanisa la Laodikia, Ufunuo 3 na ile aya ya 21, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. As I conquered. Na lugha inasema nikao. Nikao ni neno ambalo ni utendaji uliotimilifu na unaoendelea, present perfect continuous tense. Na kama nikiunganisha hiyo maneno ya Kiingereza kwenye upande wa grammar, ina maana the one who keeps on conquering. He conquered yesterday in the past days and he keeps on conquering. Na kama anaendelea hivyo akishinda, ndio neno nikao kwenye grammar ya Kiebrania. Yesu anasemaje? Yule anayeshinda leo, kesho anaendelea kushinda, kesho kutwa anashinda, leo anashinda, jana anashinda, hii kesho anashinda, huyo nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Na ndio maana maisha ya Ukristo ya kujivunia ya jana, hata unasema sisi ndio tunaimba Bwana, nyie mnaimba siku hizi, sisi kwani siku hizi nani amekuzuia usiimbe? Kama uliimba unashinda kwa kuimba jana, nani amekuzuia usiimbe leo? The one who keeps on conquering. Ndio maana yake keep on conquering. Kila siku ukiamka unaiona hii ni siku nimepewa ya kumshinda yule mwovu. Usiseme nilishinda jana, nilishinda mwaka 2023. No, kwa kuwa uko hai, uko hai ili ushinde leo. Ndio lugha ya Yesu anayoeleza. Ukishinda utaketi pamoja nami. Kwa hiyo ndio maana anairudia kwenye Ufunuo 21 aya 7, yeye ashindaye atayarithi haya. Na akishasema hivyo anatueleza ameshinda nini, anakupeleka ile aya ya 8. Bali waoga, bali wasioamini, bali hawa, bali washerati, bali namna gani, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ni aya ya 8. Kwa hiyo anachotueleza, wanashinda nini hawa? Hawashindi nyoka, hawashindi simba, hawashindi kobe, hawashindi mbu. Hawa wanashinda dhambi. Kwa hiyo ule mji wa Yerusalemu, the city of peace, the founder and the one who keeps on conquering, anaeleza wale wanaoshinda dhambi hao watayarithi haya. Hawaendi waliobebwa mgongoni, wameenda walioshinda kwa neema yake. Wengi wanaposoma ile Warumi 5 aya 20, anasema dhambi ilipokuongezeka neema ikawa nyingi zaidi. Wanaishiaga pale, hawajui maana yake ni nini. Maana ukienda sura ya 6 ya Warumi anasema, je, tudumu katika dhambi ili neema iwe nyingi? Paulo anasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hatuwezi kuishi maisha ya dhambi kwa sababu tuliifia dhambi. Halafu unaona kwenye ile Tito sura ya 2 na ile aya ya 11 na 12 anasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa dhambi na kukataa tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. So the grace of God keeps us conquering. The grace of God makes us perfect. Na anachosema ni nini? Inatufundisha neema kusema no to sin. Hii dhambi ya siku hizi ambayo inatupumbaza kwenye uovu, halafu anasema ni neema. Hiyo waachie neema hiyo, wahubiri wanaohubiri hivyo. Ila neema inayookoa inatufundisha kukataa dhambi. Ndio ambacho anakizungumza pale. Kwa hiyo yeye ashindaye atayarithi haya. Na unajua siku sio nyingi, hiki tunachokisoma hapa kitakuwa halisia. Na Yesu ili athibitishe hivyo alitumia neno talikotako kwenye kitabu cha lugha ya Kiebrania, quickly, behold I'm coming quickly. How that quick is. Yaani kana jiuliza kama hii ni kwa miaka 86 mpaka hapo kuelekea mwishoni mwa karne ya kwanza, Yesu anamwambia Yohana akiwa Patmo, nenda uambie naja upesi. Naja upesi. Kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7, naja upesi. Tazama yuaja na mawingu, ndicho anachokieleza. Ukienda Ufunuo sura ya 3 anarudia ile aya ya 11, naja upesi, naja upesi, I'm coming quickly. Nikajiuliza hiyo haraka kiasi gani? Hazungumzia habari ya spidi ya mwendo, ila anazungumzia the imminence of Jesus coming, na anazungumzia uhalisia, the reality, something you no need to doubt upon. He is coming. Nisikilize ndugu zangu wapendwa, hii kauli ndio imebeba kanisa na waaminio kwenye moto. Walienda wakijua Yesu anakuja, walipokuwa wanaenda kuliwa na simba kwa sababu ya imani yao, Yesu anakuja. Hawakutishiwa na chochote, Yesu anakuja. Kwenye mateso walibaki imara, katika dhiki za maisha walibaki imara. He is coming. Na hiyo kama haitatufanya tuache dhambi, hatuna motisha yoyote. That's the right motive for us to shun away from sin. The right motive, let us regain the sight. Regain your sight. Kwa nini? Kwa sababu sight yetu ni ipi? He is coming.
Yesu anakuja. Maana yake yani kwa kuwa tu tunatembea, lakini anachomaanisha ni hivi, kama ingekuwa ni posture, hata ukitembea unaangalia juu, Yesu anakuja. Simaanishi utembee unaangalia juu, namaanisha hivi, let your mind be at awake. Yani iwe ni kama ni up calls ambazo zinakuinua wewe, unaangalia yanayofanyika hapa duniani, macho yako Yesu anakuja. Ngoja niwaambie kitu cha pekee, dhambi inapataga nafasi unaposahau, ninaposahau Yesu anakuja haraka. Ndipo tunaanza kujadiliana na dhambi na zinakuwa tamu. Mtu yeyote ambaye hii kauli inasikika moyoni mwake, Yesu yuaja upesi, hawezi fanya urafiki na maisha ya dunia hii. Atakuwa serious katika uhusiano wake na Mungu. Saa nyingine tutaendelea kusali hivi, tukisali miaka mingi namna hii mpaka unasahau Yesu anakuja upesi. Ninaanza kusengenya, ninaanza kutukana, ninaanza kuiba, mpaka unashindwa kuwa mwaminifu kwa matoleo. Ni kwa sababu tu Yesu yuaja upesi haiko live kwako, haiko vibrant kwako. Ndio maana unafikiria kama nitapata hasara kuwa mwaminifu. Unajadili kupokea rushwa kwa sababu atakusingizia. Unaenda kushuhudia uongo ili wasikufunge mahakamani. Yuaje upesi. Kama tunapoendelea na usomaji wa Biblia, hii kitabu tunachoendelea nacho sasa hivi cha Matendo ya Mitume, unaona ushuhuda wa Paulo mbele ya Festus, mbele ya King Agrippa, mbele ya, yani unamuona yeye anapofika kwenye kutoa ushuhuda, aeleza, ajitetee, yeye analeta habari za Yesu, ana recall his journey to Damascus, siku ambayo alikutana na Kristo, mpaka anawaambia ningelipenda sio tu wewe, lakini wote wanaosikia wewe kama mimi nilivyo, Yesu anakuja. Unamuona Paulo, yani azungumzii yeye kutoka kwenye minyororo na kufungwa, yeye anaona ni opportunity ya kuambia watu Yesu ni nani. Maisha yetu yasipokwenda kwa Yesu na macho yetu yakaelekea pale ya kiroho, dhambi itanimaliza, itakumaliza. Utahubiri lakini rafiki wa dhambi, utaimba lakini rafiki wa dhambi, utafanya hiki na kile kanisani kama mazoea, kama mazoea. Na ndio maana wakati fulani hata Yesu anaposema na sisi tufanye namna hii, tuache hiki, hiki sio chakula, hiki sio chakula, Biblia inakikataa, hiki sio kinywaji, tukiache. Ila kwa sababu we are now used of it, tumezoea hayo mambo, hata hatuwezi kustuka, ni kama vile tumepata ganzi, halafu mtu anasema hakuna namna. Ndio maana hata tukiambia jamani tufanye hiki na kile, hapana. Tukija kanisani tuko goigoi, very very cold. Sio kwamba watu tuchemuke kama tumekunywa Coca-Cola, inamaanisha ya kwamba yani hauna furaha na Mungu wako. Huoni kama umekuja kukutana na Mungu wako. Mwisho unaishia tu kusema wamenikwaza, wamenikwaza, nilikuwa na juhudi hivyo wamenifanyia hiki. Yani wewe unaanza kuangalia wamenikwaza, huwezi kujua Yesu anakuja upesi. Hivi unajua watu wanaopiga kelele wamenikwaza, wamepoteza ile motisha yao. Yesu anakuja. Nani alikwambia hawatakukwaza hapa duniani? Watakuwepo wengi watakao kukwaza. Bahati nzuri Yesu alisema makwazo hayana budi kuja, lakini hajasema yakija jikwae. Ole shauri yako ukijikwaa mwenyewe. Na tena ukijikwaa usiwaambie watu wamenikwaza, umejiangusha mwenyewe. Biblia inasema watatukwaza lakini hatutaanguka. Ndicho unachokiona kwa Paulo anaeleza na wengine wote. Kwa hiyo usije ukachukia kwa sababu mtu amekusema vibaya. Yeye amekusema vibaya, sawa sawa, amekutukana, sawa, sijui amekufanyaje, sawa, sijui ni nani. Hapana, watu ambao macho yao yako kwa Yesu huwa hawajui habari fulani amenifanyia hiki, ni ndugu yangu, ni shangazi yangu amenifanyia hiki. Hapana, wao wanajua ni dalili za siku za mwisho na Yesu yuaja tena. Na hii ndio inanifanya mimi na wewe kwamba tunaweza kuwa serious katika uhusiano wetu na Mungu. Ndio akasema naja upesi. Ndivyo alivyorudia kwenye hiyo Ufunuo 3:11, naja upesi, naja upesi. Akairudia kwenye Ufunuo sura ya 22 na ile aya ya 7, tazama naja upesi, naja upesi. Akairudia Ufunuo 22 mstari ule wa 12, naja upesi na ujira wangu uko mikononi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi zake. Akairudia mara ya tatu kwenye hiyo sura ya mwisho kitabu cha Ufunuo 22, na hapa nataka usome tunapomalizia hii aya. Ufunuo sura ya 22 na soma ile aya ya 20, naja upesi, naja upesi.
Kwa nini? Yeye ashindaye atayarithi haya. Kwa hivyo naja upesi. Ufunuo 22 na ile aya 20, hebu soma msomaji. Soma.
Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema,
Huyu aliyeshuhudia hayo anatuambia hivi,
naam, naja upesi.
naja upesi. Yesu anayeshuhudia maneno hayo, sikiza anavyosema, naja upesi.
Amina, na uje Bwana Yesu.
Na iwe hivyo. Yaani Yohana anaitikia na iwe hivyo, na uje Bwana wetu. Nisikize ndugu zangu wapendwa, mchana huu wa leo, ikiwa bado unaamini hivyo, Yesu yuaja upesi, na wewe unataka ungane na Yohana alivyoitikia, amina, na uje Bwana wetu. Maana yake niko tayari Bwana, ninakusubiri uje, nitakase, endelea kunitakasa, naja upesi. Ziko sura mbili kwenye Biblia za mwisho ambazo Yesu alisema andika, andika, andika. Mungu wetu anatueleza yuwaja upesi. Akamwambia Yohana, andika Yohana, maneno haya ni ya kweli na amini. Hiyo ni aya 6. Waambie ni ukweli mtupu. Kwa hiyo hata tukitoswa, tukipata dhiki, tukipata shida za dunia hii, ametuachia neno naja upesi. Anachoambia ni kwamba endelea kuwa mwaminifu, yatafikia mwisho. Usiachie uaminifu, endelea kupigana vita, naja upesi. Na wote wanaoitikia ukweli huo, naam, na uje Bwana wetu. Ikiwa ni shauku yako kabisa kwa dhati, unasema kwa kweli na mimi naungana kama Yohana alivyosema, amina, na uje Bwana wetu. Wewe utatembea tu, hii nafasi itatutosha tu vizuri. Na unasema Yesu, na mimi ninakubali, na uje Bwana wetu. Tembea nyuma ya pazia, Mungu ametufunulia, tumeweza kuona mfano wa kioo. Ikiwa maishani mwako kabisa kwa dhati unaweza kujua kuna udhaifu maishani mwangu wa uhusiano wangu na Mungu, lakini umenijulisha Yesu yuaja upesi, na wewe ndio unaweza kunisababishia kushinda udhaifu nilio nao wa mahusiano yangu na wewe. Wewe unaufahamu ni udhaifu gani? Yesu yuko hapa. Pata ujasiri, tembea tu uje. Tembea, tembea tu. Ikiwa hilo ni halisia kwako, wewe tembea tu. Ikiwa maishani mwako kuna aina ya maisha yaliyokuletea maumivu na machozi, na wakati fulani yakataka kuathiri ama yakaathiri kuona kwamba Mungu ni mwema kwako, commitment yako kwa Bwana na huduma yake ikalegalega, ni kama vile Ibilisi anataka kukufundisha Yesu sio mwema kivile, kwa sababu ya maisha mazito magumu yenye maumivu unayoyapitia. Lakini umegundua ya kwamba Mungu ni mwema, na unaposema ni salama bado rohoni, hii ni nafasi yako ya kushuhudia hivyo. Na Yesu yuko hapa. Ikiwa amekuponya kiasi hicho, naomba utembee huja hapa mbele. Siku hii ni nafasi yetu. Hawajawahi chukua hatua kama hii kubwa kuliko hatua zote za maamuzi yetu, ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, na anakuja kuwachukua wale walioamini. Yesu alikufa, Yesu alizikwa, Yesu alifufuka. Na wanajua Yesu amesema kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Haina gharama ya hela, haina gharama ya kusafiri, ila ameweka mpango huo wazi kwa dhati kabisa. Na unatamani na wewe uweze kubatizwa katika siku chache ambazo kanisa hili litaiweka ratiba hiyo kwa dhati kabisa. Yaani unaazimia kwa dhati kabisa, unahitaji na wewe umpe Yesu dhamana yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka ni yeye ashindaye. Na Yesu alimwambia Yohana, kubali hivi sasa kutimiza haki yake alipokuwa katika mto Yordani kwa ajili ya ubatizo. Mimi nitatamka hivyo. Na wewe unayejua ukweli huo maishani mwako, unafanya kazi kiasi gani, ni sehemu yako wewe mwenyewe kufanya, na Mungu anajua unahitaji kumwamini na kudhihirisha kwamba Alikufa akazikwa, ndio maana unaingia ndani ya maji mengi kama kielelezo cha kaburi lake. Wote watakaoenda ni wale walioshinda, waliofanya maamuzi hayo. Ikiwa yuko mtu yeyote ndani ya makundi haya na bado ana kundi lile la mtu ambaye kwa kweli aliumizwa na akamfikiria Mungu vibaya, ulikuwa hujatembea, wakati unaenda kuimba bado utatembea. Lakini pia yule anasema anakuja kwa ajili ya ubatizo, bado pia atatembea. Lakini pia yule ambaye kwa dhati anajua mahusiano yake na Mungu sio sahihi, ile wito wa namba 1, na alikuwa ajaja na ameona hii ni fursa anayo, kama yule mwizi aliyeipata msalabani, akasema unikumbuke katika ufalme wako utakaokuja. One golden chance. Na maisha yetu tunajua tu sasa hivi, wala mimi sihitaji kukutishia lolote, inasema tu ukweli, tunajua tu sasa hivi. Tumia akili yako, bado iko angavu na nafasi bado ipo, bado usikose, ingia, fursa hii bado ipo. Makundi hayo yote, kama bado uko kule na unaona hivyo moyoni mwako, tunapoimba wimbo huu tembea bado uje. Baada hapo tutaomba. Karibuni praise team na watu wote tunapoimba. E Bwana, himiza siku ya kuja, himiza siku ya Bwana na uje Bwana wetu. Panda itakapolia,
Panda itakapolia,
utakaposhuka sitaogopa, utakaposhuka sitaogopa,
sitaogopa,
salama rohoni mwangu,
ni salama rohoni mwangu.
Salama,
salama
rohoni,
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
salama
rohoni,
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tuombe. Nyuma ya pazia, Mungu wetu umemulikisha yanayotowesha wingu na giza nene la kutokuamini. Umeonesha ukweli, utaketi pamoja na watu wako, yatakuwa ni maskani. Na umetuonesha vema kila chozi litafutwa, hakutakuwa na kilio, maombolezo. Hakuna lolote linalotusumbua leo litapatikana pale. Umeyafanya yote kuwa mapya ndani ya mawazo yako, na utayafanya yawe halisia kwa wote waliokuamini, wataona kwa macho yao. Tumetamani ufanye makao ndani yetu sasa, ukawe shalomu yetu, ukawe Yerusalemu, mji wa amani. Tuweke tumaini katika msingi wake na umiliki wake. Tupatie kushinda vita, kwa sababu ni wale washindao watakaoirithi. Tumesimama, tumeimba nyimbo, lakini hata huu tumekusifu kama mwitikio aliosema Yohana wa Patmo, naam, na uje Bwana wetu. Hatutaogopa siku hiyo, panda itakapolia, utakaposhuka, maana tuko salama rohoni mwetu. Ukawe hivyo sasa. Tumetembea ili uunganishe tena muunganiko wetu na wewe kwa umilele. Umetuondolea aibu na dharau na hatia.
Pale ambako tulifikiria hivyo kwa kukuanguka, umetuinua tena, tusiangalie nyuma. Ndiwe peke yako uliyetuganga mahusiano haya, na ndiye wewe hata tunapougua utakayebaki kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Hii ndiyo amani na huu ndio usalama tunaohitaji katika siku zote zilizobaki za kuishi. Hivyo tumesikia tukasimama, tukasikia tukatembea. Asante kutupokea na kutuganga vile ufanyavyo zaidi tunavyoomba. Sasa Mungu wetu ukatubariki, tubariki, tubariki kwa kuweka jina lako juu yetu, likatajwe katika maisha yetu. Katika kitabu cha uzima pekee linapokiriwa kule, ni ushahidi kwamba sisi tulikuamini, tukakuamini, tukaendelea kukuamini. Wako ambao wamesikia huenda wakasita, wajalie ujasiri, kwa kuwa bado ni mchana. Usiku waja Mungu, ambayo mtu hataweza kufanya chochote. Na hivyo utubariki kwa tafakari hili, nyuma ya pazia dhambi haitapenya hata huko, uovu hautatoboa, haki na kweli vitasimama, na neema yako itashinda. Na hivyo tubariki kanisa hili, sisi wote, kanisa hili la Ushindi, viongozi na waumini, na kila anayekuja katika nyumba hii ya sala. Asante kutubariki, tuangazie nuru ya uso wako na kutupatia amani ya kweli sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina.